Unaizungumziaje kwenye maisha yako?
Pastor Safari alikuja, amekuja, nilifanya naye project 2010 na hivi 2017 ile. Yes. Ile project ndio ilinifanya nikawa na Pastor Safari close. Huduma ninazozifanya sasa hivi, kuna nyingine siwezi kwenda bila kumwambia yeye.
Consult naye.
Kama anavyomwaga mchungaji wangu nikiwa nyumba wa kanisani pale, lakini nafanyaga, namuombaga pia anisaidie consultation kwamba pastor wameniita hawa.
Ah, okay. Kanisani, yeah.
Lakini tofauti na hivyo pia anaweza nyimbo ikitoka, pastor anaweza akanipigia simu akaongea na mimi hata nusu saa.
Ah, kwa ajili ya nyimbo mpya.
Ananiambia tu hongera, nyimbo iko hivyo.
Yeah.
Kabla haijatoka anaweza kukwambia can you change this?
Ah.
Nimependa maneno, can you do this?
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anani guide katika ministry, utumishi.
Ah. Yeah.
Na nimekuwa naye leo pia akini train kwa namna hiyo. Napenda anachokifanya, kwa hiyo amekuwa msaada mkubwa pia kwangu mimi.
Yeah. Okay. Tuzungumzie hili la mwisho.
Yeah.
Unaongoza kundi kubwa sana na to me waga nasemaga ni kama Joyous Celebration ya Bongo kwangu mimi, that is according to me, and nikiona, yeah, according to me, yeah, ni Joyous Celebration ya Bongo na mnafanya vizuri zaidi.
Ndio. Okay, yeah, that's good according to you. Yeah.
How did you manage? Ni watu wengi, yeah, naona ni watu wengi na wengine ni watu ambao unaweza tukasema wana maisha yao tayari, umeona eh?
Okay. Yes, that's true.
Na wewe unasimama kama kiongozi, lakini kitu kingine ambacho watu wengi wana comment ni kama hata sasa hivi haonekani Gwamaka mbele, yani huonekani wewe sana mbele, wewe upo nyuma, Essence of Worship iko mbele.
Okay. Mbele, yeah.
Maono uliyapata wapi?
Okay. Napenda nashukuru sana kwa ajili ya hilo swali. Mwaka 2017 tulitoa album moja inaitwa Bwana Unatawala ya audio.
Ah, okay.
Maono ya Essence sasa hivi yanaenda mwaka wa labda short, yanaenda mwaka wa 6.
Now.
Ya niki tarehe 25 mwezi wa kwanza mwakani niingie mwaka wa 6.
Sita.
Ya 2015 ndo nilianza event ya kwanza.
Okay. Yeah.
Ya. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kusema wakati tunaanza ilikuwa ni Gwamaka with Essence of Worship. Lakini niliwaambia timu na niliongea na watu ambao walikuwa tayari nimeshawakaribisha, nikawaambia kila kitu kinaenda na phase.
Yeah.
Gadiel, hata na wewe kwenye maisha yako kila kitu lazima kianze na plan.
Yeah, ni kweli.
Watu wengine wanaweza wakawa wanakuona wakawa wanatamani Gadiel iwe hatua ya 6 na wakati wewe bado uko hatua ya kwanza.
Sita. That's true.
Unajua watu wengi walini challenge nilivyo sasa hivi watu wanaona mimi niko nyuma, lakini wakati naanza tunaambia mbona unafanya wewe kila kitu mwenyewe, kila kitu wewe mwenyewe.
Yeah.
Nimekuwa nikikutana na hiyo, lakini kana namwambia Mungu, I know where I am going, I know where I am going.
Yeah. I'm going. Yeah.
Kwa hiyo 2017 tulitoa album nikaita Gwamaka Mwakalinga with Essence of Worship. Nilikuwa nimeandika nitaiita hivyo, lakini nikasema baada ya DVD nitarekodi DVD na DVD nitaanza kuitoa jina Gwamaka, itakuja Essence of Worship Ministries ambayo ni huduma. Huyo ndo mimi. Huwezi ukamtenga Gwamaka.
Na essence.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo watakuja watu wataondoka, lakini Gwamaka yuko pale, inamaanisha essence ipo, ni ya vizazi.
Yeah. Pale pale. Iko. Yeah.
Ninachojaribu tu sasa hivi kufanya ni kuendelea kuinua watu ambao the day sipo inaendelea kustick.
Wataendelea kugenerate.
Kwa hiyo maono ni, in short mpaka inafikia hivyo imechukua muda kidogo. Kwa hiyo baada ya DVD ndio ikaanza kutokea hiyo phase sasa na phase out, of which the next project watu wataona vitu vya tofauti zaidi kabisa.
Tofauti zaidi na hii ambayo imepita sasa hivi ya Bwana Unatawala.
Yes, wataona.
Unawezaje kumanage? Kuna wanamuziki mule ndani.
Yes, kuna wanamuziki ndio nilikuwa nakuja kwa namna management ambayo naifanya ni kikubwa ni mtu kuelewa maono Garden.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sehemu yoyote, trust me, hata hapa kwenye Bethel Radio, watu wasipoelewa vision yako kuambatana na wewe saa nyingine ni ngumu sana.
Yeah, okay. Ni ngumu sana kweli.
Kwa hiyo wengi waliopo kwenye timu kwa neema ya Mungu wameelewa kile kitu.
Yeah. Wameelewa.
Kwa hiyo hawako pale after money, wanajua ni nini tunachokijenga kwa ajili ya ufalme ya mbele, labda faida iko mbele.
Yeah. Nafanya. Yeah. Mbele. Yeah.
Kwa hiyo hivyo management yangu kubwa ni kuhakikisha kila mtu aliyeko kwenye timu anaelewa the vision.
Wow.
Yes, hiyo ndio itambakisha. Yeah.
Imetokea kwenye makundi mengi. Tulikuwa tuna kundi moja hapa lilifanya fanya vizuri, sitaki kulitaja jina, ila lishawahi kufanya vizuri sana na likawa motivated kwa vijana wengi sana.
Yes. Ni kweli.
Yeah, hivyo, lakini baadaye likaja likavunjika from nowhere, na niliahidi nitamtafuta aliyekuwa kiongozi, atakuja siku moja hapa, lakini wa pembeni pembeni wengi wanazungumza habari ya uongozi, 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 uongozi.
Ndio.
Kwa hiyo hii umejipangaje?
Kwanza cha kwanza neema ya Mungu kwamba hatuangamii, ni neema ya Mungu kwamba hatuangamii.
That's true.
Lamentation, Lamentation kwa Kiswahili nini?
Yeah. Na Maombolezo 3:20.
Tatu ngapi?
Yeah.
Yes, ni neema ya Mungu kwamba hatuangamii. Kwa hiyo kubaki hivi pia ni neema ya Kristo.
Ni neema ya Kristo, yeah.
Siwezi nikasema kwamba sisi we are good. Ila one thing, kuna principles ambazo ukizi apply nadhani mimi nimetembea, nimeenda kuna bendi kama New Life Band, unamfahamu Ondo?
Yeah, okay, yeah.
Ina 42 years. Nilifunga safari nikaenda kwake nikakaa naye kuweza kusikiliza ni kwa nini yeye mbona imekuwa hivyo. Kwa hiyo kuna misingi fulani hivi lazima iwekwe. Wanasema msingi ukiharibika mwenye haki.
Okay, atafanya nini?
Kwa hiyo kuanzia mwanzo kuna basics ambazo nimeziweka ambazo foundation yake I can declare it from here.
Yeah.
The moment essence haipo inamaanisha Gwamaka is no longer there.
Okay.
Lakini pia Gwamaka inabidi wewe kama wewe Gadiel, watu tunafundishwa kwenye maisha, hata kama una jina sijui, unabidi umwache Gadiel mwingine kwenye maisha haya.
Yeah. That's true. That's true, bro.
Umeelewa?
That's true.
Kwa hiyo the moment Essence of Worship kugawanyika, ile sijatengeneza ni number of people.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah, got you.
Sio kikundi cha watu, ni maono ambayo maono anayasimamia ni mimi of course right now, lakini ninayapeleka kwenye mlengo wa kuendelea kuinua watu ambao wanaweza kuja kusimamia maono.
Maono. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anaweza kaja akawa Essence of Worship mwingine tofauti na mimi.
Okay. Mwingine lakini akakutana na maono yako pale.
Haya maono yako pale.
Okay.
Kinachosababisha, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, lakini pia pasipo maono watu hushindwa kujizuia.
Zuia
Kitakachozuia Essence of Worship isambaratike ni maono yaliyo thabiti.
maono. Okay. Hongera sana.
Man.